Kwa hiyo kwa pamoja tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu ziende kwa kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwani kuwepo kwetu hapa leo tukiwa tunawaenzi watoto wetu mayatima, basi ni miongoni mwa mafundisho yake. Kwa hiyo tunasema kwa pamoja tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya utangulizi huo, napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya UKWEM, kamati maalum wanawake, kukushukuru wewe mgeni rasmi Mama Masha Ahmada Faki kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kuungana nasi katika hafla hii ya kuwakabidhi watoto wetu mayatima. Tunaelewa Mama Masha una majukumu mengi kifamilia, una majukumu mengi kijamii, una majukumu mengi kitaifa, lakini ingawa taarifa yetu ilikuwa kwa muda mfupi kwako wewe, lakini alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amekufanyia wepesi na leo upo pamoja nasi. Tunasema asante Mama Masha. Ndugu mgeni rasmi, sasa nachukua fursa hii adhimu kuwashukuru wadhamini wetu wote wa programu yetu hii ya mayatima, kwani kufanikisha suala hili kwa kweli kumetokana sana na michango yao. Lakini aidha nichukue fursa hii kuwashukuru pia wale wanachama wetu wa grupu la WhatsApp ambao kutokana na michango yao basi mfuko wetu sasa unaanza kuleta mwelekeo mpya. Kwa hiyo tunasema asanteni sana. Aidha nawashukuru wageni wote waalikwa. Kwa hiyo alhamdulillah tumefurahi kwa kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema karibuni sana. Niwashukuru pia uongozi wa skuli ya Haile Selassie hii kwa kutupatia ukumbi huu alhamdulillah. Lakini nimshukuru MC, niwashukuru watu wa mada, na nashukuru wote watu wa habari kwa njia na wote ambao kwa njia moja au nyingine wamefanikisha swala hili. Tunasema asanteni sana na Allah atawalipa. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni watoto 120 ambao hawa ni miongoni mwa watoto 158 ambao wamebahatika kupata sadaka zao kwa mwaka huu wa Januari Disemba 2005. Lakini kabla hatujakupa fursa hiyo ya kuwapatia sadaka zao, tunaomba tuseme machache tu kuhusu mfuko wetu huu au kuhusu PMU, kamati maalum ya udhamini wa mayatima. PMU ambao ni urefu wake ni program ya wadhamini wa mayatima, ni miongoni mwa program ambazo zinasimamiwa na UKWEM, kamati maalum ya wanawake. Programu hii imeanzishwa mwaka 2012 ambapo ndani yake sasa kumeanzishwa mfuko maalum ambao unachangiwa mfuko huu na wadhamini ambao tuliowataja, lakini wahisani mbalimbali waliopo ndani, lakini tuna wahisani pengine ambao wapo nje. Kwa hiyo ndio wanaotuchangia kuutunisha mfuko huu. Hatuna labda msaada au chochote, ni zaidi ni michango yetu sisi, pia michango ya wanashura ambao ndio tume katika hii kamati. Kwa pamoja michango yetu ndio inayotufanikisha katika mfuko huu. Na tangu kuanzishwa kwa mfuko huu watoto 1712 wameshafaidika na mfuko huu, lakini wengi miongoni mwao ni wale ambao wanajirejea rejea. Lengo kuu la kuanzishwa kwa programu hii ya mayatima kwa kweli ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo target yetu kubwa. Lakini programu hii pia imelenga kuwapunguzia makali walezi watoto hawa, wazazi na wale wote ambao wanashughulikia na watoto hawa. Na watoto ambao tunashughulikia sisi ni mayatima ambao wanalelewa majumbani, sio wale ambao wanalelewa katika zile orphanage na vitu vingine. Ni watoto ambao wanalelewa majumbani. Kwa hiyo moja ni kuwapunguzia makali ya maisha, lakini jengine ni kuamsha hawa watoto ari za kujifunza bila kuathirika na kuondokewa na wazazi wao. Watu maana tulifanye hilo, tuwatie hima, tuwatie motisha ili wajifunze bila ya kwamba tunapata malalamiko sana kwamba kuna watoto wanakuja, wenzao wanakuja na madaftari mapya, wanakuja na uniform mpya, lakini wengine ni mayatima, Anakuwa na vitu vyake tu vile vile vya zamani. Kwa hiyo kama alivyosema, ilivyoelezwa mwanzo kwamba hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitufanya tuanzishe na hii program. Sasa kupitia programu hii watoto hawa mayatima wanapatiwa vifaa vya skuli vikiwemo sare, madaftari, mikoba, viatu na kadhalika, ambapo kila package moja ya mtoto ina gharimu 170,000. Kwa mwaka huu wa Januari Disemba 2025 tulipanga kudhamini watoto 200 kwa gharama za 34,000, yani kila mtoto 170,000. Hata hivyo, kufikia tarehe 13 Disemba tulifanikiwa kukusanya 24,740,500, ambayo hii ni sawa na asilimia 72 ya matarajio. Na kutokana na punguzo la baadhi ya bidhaa kama vile mikoba na vingine, basi pesa hii imeweza kuwasaidia watoto 158 ambayo ni sawa sawa na asilimia 79. Kwa hivyo asilimia 79 ya watoto ambao tuliwapanga, basi tumeweza kuwafikishia mahitaji yao, na kwa kweli vifaa ambavyo tunawapatia inakuwa ni tumevipanga au tumeviestimate kwa kutumia kwa mwaka mmoja. Sasa tukija kwa upande wa mafanikio ya mfuko huu ni kwamba mfuko unaendelea tangu tulivyoanza mwaka 2012, hakuna mwaka ambao tulikwama. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia suala zima hili la kuanzisha grupu ya WhatsApp basi limetoa msukumo mkubwa kwa kweli, na kwa kipindi cha miezi mitatu na nusu tangu tumeanzisha program hii WhatsApp hii ambayo inataka kwamba watu wachangie sadaka ya shilingi 1,000 kuanzia kila wiki, kila Ijumaa. Ehe, kwa hivyo kwa kipindi cha miezi mitatu na nusu, kwa tulianza kama Septemba hivi. Kwa hivyo tumefanikiwa alhamdulillah kukusanya 10,813,638. Kwa hiyo nafikiri tunaona kwamba hichi kima ni 10,813,638 tumefanikiwa kukusanya katika kipindi hichi cha muda mfupi tu, na bado watu wanaendelea kushajiika na tunaendelea vile vile kushajiisha, na tumeweka huu utaratibu kwa sababu utakuwa kama unarahisisha kwa kweli, maana watu mwingine watu wanakuwa wanaona shida kutumia zile nini. Kwa hivyo tumeweka utaratibu huu mzuri na tunatoa vile vile kwa ndugu zetu wageni, na sote hapa tuzidi kuhamasisha watu wachangie, na malipo ya haya kwa kweli sio duniani tu. Nafikiri hata ile siku ambayo unatoa ile sadaka yako, itizame basi ile kutwa unakuwa uko furaha. Na kawaida Allah alivyopanga vitu hivi ni kwamba mtoaji kila siku ndo una furaha zaidi kuliko mpokeaji. Kwa hivyo tunataka sadaka hii ifike kwa wengi zaidi ili tuweze kuwa tunachangia, lakini hii haibatilishi ile ahadi zetu ambazo tunachukua. Kwa hiyo wapo ambao anaahidi labda mtoto mmoja ambao package yake ni 170,000, wengine anaahidi wawili, lakini plus anazidisha na kutoa katika hiyo siku ya Ijumaa. Na maelezo zaidi haya yatapatikana katika kipeperushi ambacho tutakitoa, napitia tu kwa ufupi ufupi. Na kwa upande wa changamoto ni kwamba kasi ya ukuaji wa mfuko wetu unaonekana kukua, lakini kasi yake hailingani sana na mahitaji. Na kwa sababu hapa tumezungumzia watoto 200, lakini tunapata maombi zaidi ya hayo ambayo tunayo katika mifuko, hatujaweza kuwafikia kwa sababu tunatoa kwa kile ambacho tunacho. Kwa hivyo kasi ya ukuaji wa mahitaji hailingani na kasi ya mfuko wetu. Ingawa mfuko umesustain upo, lakini bado unakuta kwamba ukuaji wake kidogo unasuasua kwa kulinganisha na ukuaji wa mahitaji. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini changamoto nyingine Kwa upande wa dhamini wetu, samahani, naomba tulisema kwa upande wa dhamini wetu, alhamdulillah wanatudhamini, lakini kuna swala zima la kuchelewesha hizi sadaka. Kwa hivyo changamoto nyingine ni kuchelewesha kuwasilisha kwa sadaka hizi, jambo ambalo kwa kweli linatukwaza, kwa sababu hawa watoto 158 ilifikia tarehe 13 Disemba, lakini tunajua hapa kuna pesa zitakuwa zinaingia hapo, kwa hiyo tukawa na wengi, lakini sasa hivi tunataka matayarisho. Kwa hivyo kutokana na kuchelewesha sasa matayarisho nao yamekuwa yakichelewa, na kwa maana hiyo sasa tunakuta tuna idadi ndogo ya ambao watapata. Kwa hivyo tunaomba hapa, hii kama ni changamoto basi kwa pamoja nafikiri tuione hiyo. Lakini changamoto nyingine ni kwamba ingawa tumekuwa tukitembea tukajaribu kushajiisha wafanya biashara na wenye taasisi za kujitegemea ambazo zina fedha, lakini bado mwitikio wao unakuwa ni mdogo. Sasa bila shaka kuna factors nyingi inawezekana zikawa zinachangia, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba hizi jumuiya ndogo ndogo kwa kweli kwa watu zinaathirika kupata hiyo. Kwa hiyo changamoto moja yetu ni hiyo. Kwa hivyo kwa pamoja tunashajishana kwamba wale ambao tunajua wafanya biashara, tunajua watu wana hamu ya kutoa, lakini wakati mwingine wanakumbwa na mazingira ambayo yanawasahaulisha au vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Labda kwenye mafanikio pia nirudi kule kwamba tumeanza kuona ndugu zetu ambao wapo nje wameanza kuwa wanashajika nao kidogo kidogo, lakini tunazidi kutoa wito kwa wale ambao wana ndugu zetu nje kule, basi tu mobilize ili tuweze kupata hizi fedha kwa ajili ya kuwapa watoto wetu mayatima hawa. Na kwa kweli kama nilivyozungumza kwamba hivi sasa tumefocus zaidi katika masuala ya kiskuli na chuo, lakini watoto wetu hawa wana mahitaji mengi. Nafikiri pia tukimsimamisha mlezi mmoja tu hapa atatuambia jinsi yale mahitaji yalivyo. Lakini sasa sisi tumeangalia, kwa sababu swala la elimu tumeliona kama ni core, kwa hiyo tukaona kwamba tuingie huko, lakini kadiri mfuko utakapokuwa, maana yake inshallah tunajipanga kuangalia na mambo mengine. Watoto wanahitaji afya zao, wanahitaji kula kwao, wanahitaji vitu vingine. Basi inshallah ni vitu ambavyo tutavishughulikia biidhnillah.
Ripoti ya Rimasha ya kwako ya PUM na kazi inayofanyika ni kubwa sana, lakini mimi mawazo yangu ni kwamba hatuwajui na sisi tunaoga, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja kwa jina la mayatima na tunapata fikra kwamba hii pesa watu wanakula hii hatuipati sisi. Kwa hiyo bado hamjajitangaza. Nafahamu kabisa mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia, unaona mkono wa kulia usijue mkono wa kushoto, naifahamu, lakini mimi mpaka nilipofika pahala nikaona kwamba haikukuhusu wewe kama ile pesa inaliwa, wewe umeitoa kwa nia maalumu, iache. Sasa sio watu wengi wanaoipata hiyo, wengi wao wanasema wale bwana wale wanatupiga tu sisi, wale wanazila zile pesa zetu sisi hatujui. Kwa hiyo tutafute njia ya kufahamisha watu hichi mnachokifanya, kwa sababu hichi ni kikubwa sana na watu wengi wanafanya vitu kama hivi. Mimi mwenyewe niko kwenye jumuiya inaitwa kusaidia watoto wa kike wasome, na programu yetu kubwa ya kusaidia mayatima na wenye maisha magumu tuko Tumbatu, na tunatafuta pesa hivyo hivyo kama nyinyi mnavyofanya, lakini misa nyingine inaniuma kiasi kwamba tunajiambizana wenyewe, hebu tuchangie basi sisi wenyewe angalau tuchukue japo mtoto mmoja. Kwa nini sisi tungojee mzungu kila mwaka atupe dola 5,000 ya kwenda kuwapa uniform na viatu kama hivi? Unapewa uniform, unapewa viatu, na ukienda pale ukiwaona wale watoto wanavyopata furaha ndani ya nafsi zao, wakivaa tu ule mkoba umemaliza asilimia 50 ya kujitahidi kwenda shuleni. Akivaa tu kiatu umemuona, na watu hapo ndo unapojua watu kweli, watu wapo wenye shida. Kwa hiyo mimi ningeomba sana katika kamati yetu tutafute namna ya kuweza kuingiza kipengele ya tutajulikana vipi kwamba tunachokifanya Mwenyezi Mungu anatujua, lakini tunataka watu wengine walete pesa, na wapo wengine wana mbili mbili wanatoa. Mwingine ukimwambia Ijumaa weka shilingi 1,000, ah, hiyo shilingi 1,000 kweli jamani, mimi ndo natoa. Anaweka 10, anaweka 20, kwa sababu alikuwa hajajua, lakini anapojua yeye shilingi 1,000 anaiona kama mtu unamtukana kumwambia weke shilingi 1,000. Kwa hiyo fursa ipo. Nasikitika sana kuona sisi mwaka mzima watoto 200 wanatushinda kuwavalisha kwa shilingi 170,000, watoto 200 tu. Kwa kweli hiyo inatusikitisha kama jamii. Na inatusikitisha kwa sababu wengine labda ndio tumekaa upande huu, hatuna habari kwamba huku watu wana matatizo. Huku sisi tunajua kwamba kafiliwa na babake, kafiliwa na mamake, lakini jamaa zake wanashughulika. Hatujui kwamba wengine hata wale jamaa zao vile vile nao hawashughuliki inapotakiwa, urithi wao umeparaganywa paraganywa, wamechukuliwa. Hiyo sio jukumu letu, hiyo jukumu lao. Lakini kama kuna mtu ambaye anawashughulikia, na mimi napenda hii programu inawashughulikia hawa, kwa sababu wale wanaowekwa kwenye kituo wale wana macho mengi sana. Kila mtu anopita pale, tumepeleka kituoni, tumepeleka kituoni, kamera zinapita, kila kitu kituoni kinapelekwa. Hawa na sijui tunafanya nini kuwafuatilia kule nyumbani, wanaangaliwa kile tunachowapa hicho cho kidogo kinafanya kazi? Maana tusidanganyane, ndo sisi binadamu, ndo sisi roho nzuri na roho mbaya zetu. Lakini mimi siamini katika hawa ambao mnaendelea nao miaka 14 kuna walezi au wamama wakatumia hichi kama kitega uchumi cha kununulia sare, cha kufanyia mengine, siamini. Lakini nasema tusiachie wazi, tutafute namna kile vile kidogo kidogo kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba hawa wanapata kuangaliwa. Jengine ambalo nalolizungumzia miaka 14, kwa hiyo kuna wale ambao wamegraduate wanakufahamuni, kwa sababu hata sisi kwenye umoja wetu huku sasa hivi tunawatafuta wale tunawaita alumni, na wao wakijua kabisa wamefika walipofika kutokana na hiki, wanakuwa wachangiaji wakubwa sana, wanaipata. Kama mimi nisingechangiwa nisingefika.